Tundo msena penye Salim Mvurya na Fatuma Achani upande wa elimu kana mali anaifanya talibahi bapo tipesa tialimu timajenga skuli timajenga sipitali timadakitari gama ya maya mchezo kanda.
Ukitaja tu Mvurya ambao wale wanasomesha watoto, hiyo ndio identity ya Kwale.
Tunajivunia Kwale mpya huu.
Serikali ya kaunti ya Kwale tangu kuweza kuchukua hatamu za uongozi mnamo mwaka 2013 ikiwa chini ya uongozi wa Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani, ilikuwa na azma moja, azma ya kuhakikisha kwamba watoto wa kaunti ya Kwale wanapata elimu bora.
Sisi tumeweka azma ya kuwa mtoto wa Kwale asome. Tulichekwa juzi na jana, lakini sasa hivi hatutaki Kwale tuchekwe kwa sababu hatukusoma. Juzi na jana waliokuwa wakisoma ni watu kidogo, lakini leo hii nasikia raha. Watoto, ukiangalia mtoto wa mama ama wa baba ambaye hana kazi, lakini mtoto yasoma yuko Nakuru.
Serikali ya kaunti ya Kwale ilianzisha mpango wa Elimu ni Sasa.
Na mimi furaha yangu ni kwamba watoto wa Kwale wanasoma.
Serikali ya kaunti ya Kwale iliweza kuanzisha mpango wa 100% scholarship. 100% scholarship iliweza kuhakikisha kwamba inafaidisha watoto wengi, ambapo kufikia sasa miaka 7 baada ya ugatuzi kuweza kuanzishwa, kaunti ya Kwale inajivunia kuwa na wanafunzi takriban 4200 ambao wameweza kupitia shule za upili za kitaifa katika taifa hili la Kenya.
2014 wanafunzi walikuwa 258 wale wa shule ya kitaifa, na walikuwa wanatafutwa nyumbani.
Lakini sasa hivi watoto wa Kwale zaidi ya 4,000 wako shule za kitaifa kwa sababu serikali inalipa.
Mwaka 2013 taswira ya shule za chekechea katika kaunti ya Kwale haikuwa vizuri.
Ujuze ni leo zila chekechea ambazo zikajengwa kura kweu. Juzi na jana chekananga mwendo mrefu, leo ukifika wapata chekechea ya tiles na vioo na mabembea. Watajiri wanasoma kwenye bembea, wa maskini na yanendani. Tumefanya sasa hivi kaunti yetu ya Kwale tumejenga shule za chekechea zimefika zaidi ya 400.
Shule hizi zinapatikana katika kila pembe ya kaunti ya Kwale. Shule hizi za chekechea zimejengwa kwa muundo wa kisasa ambapo zina madarasa mawili, afisi ya walimu na jiko. Kati ya zile huduma ambazo serikali ya kaunti ya Kwale inapeana katika kitengo cha shule za chekechea ni kama vile kuweza kupeana vitabu. Vile vile pia serikali ya kaunti ya Kwale inapeana huduma ya lishe katika watoto wote ambao wanasomea katika shule hizi. Vile vile pia shule hizi zimeweza kujengewa vifaa vya kucheza. Serikali imeboresha masomo kwa ajili walimu 700 na zaidi katika mkataba wa kudumu, huku walimu wengine zaidi wakitarajiwa kuajiriwa na serikali ya kaunti ya Kwale.
Na walimu waajiriwe tena wengine 150. Ndio zile shule wako na watoto wengi, tutume tena walimu waendelee, wazidi kuendelea kusoma vizuri.
Na katika sekta ya vyuo vya kiufundi katika kaunti ya Kwale ni sekta ambayo vile vile haijaachwa nyuma.
Tulianza na shule 13 na hivi tunavyozungumza tuko na vyuo vya ufundi 39 ambavyo vinafanya kazi. Tumeajiri walimu zaidi ya 200.
Katika vyuo hivi 39 vimeweza kuhakikisha kwamba vifaa vyote vya wanafunzi ambao wanatumia vyuo hivi vinapatikana.
Wanafunzi wa Polytechnic tunalipia karo 15,000 kwa kila mwanafunzi anayeenda shule ya ufundi.
Kiongozi bora ambaye ana maono na mipango ya kuweza kuwafaidisha wananchi wake ni yule anayewekeza katika rasilimali mtu.
Wale nilipeleka university walikuwa watoto 98 kuanzia Silaloni mpaka Vanga, kutoka Msunga Riakalui mpaka Ngombeni. Hii Kwale pale tumeitoa kutoka mwaka 2013
Hakika hakika kabisa Mvurya ni kiongozi.
Na mimi najua wanafunzi hawa wa shule ya kitaifa tulianza na 258 na leo wako 4,800 tunalipia karo. Wale wa vyuo vikuu wako 2,000.
Serikali ya kaunti ya Kwale imeweza kuboresha maisha ya vijana kwa kuweza kuwadhamini mafunzo ya udereva. Mafunzo haya ya udereva wa pikipiki na vile vile pia uendeshaji gari iliweza kupokelewa na vijana 100 katika kila wadi kati ya zile wadi 20 za kaunti ya Kwale. Kwa sasa serikali ya kaunti ya Kwale inajenga chuo cha mafunzo ya walimu kwa jina Kwale Teachers Training College katika gatuzi dogo la Kinango, huku malengo ikiwa ni kuhakikisha kwamba Wakwale wote ambao wana nia ya kuweza kujifunza taaluma ya walimu wanajifunza katika kaunti hii ya Kwale. Tuchape kazi, maendeleo tunayaona.